Wizara ya Maji, Nishati na Madini inapenda kuwajulisha kuwa tarehe 21 Novemba 22 inafungua eneo jipya la kuchimba mchanga la ndugu Silima Juma Hamisi linalosimamiwa na ndugu Othman Hamisi Ame lililopo Donge, wilaya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Aidha, wizara inatangaza rasmi kuwa shamba la ndugu Abasi Usi linafungwa rasmi siku ya Jumatatu tarehe 21 Novemba 2022. Ndugu wananchi, katika utaratibu wa kupata rasilimali mchanga, wizara inawataarifu wananchi mambo yafuatayo. Moja, bei ya tani moja ya mchanga ni shilingi 10,000 ambayo inapatikana kwa njia ya mfumo, yani mtandao wa madini smz.go.tz. Mbili, mwananchi mwenye mahitaji ya mchanga kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ujenzi watafanya maombi kwa njia ya mfumo nilioutaja, na yeyote atakayekwama kufanya maombi hayo atatakiwa kupiga simu namba 0772 92 78 48 au kufika ofisi za Idara ya Nishati na Madini kupata msaada zaidi. Ndugu wananchi, wizara inapenda kuwataarifu kuwa haijafanya mabadiliko yoyote ya bei za maliasili zisizorejesheka, isipokuwa kumekuwa na tabia ya baadhi ya madereva kusingizia ugumu wa upatikanaji wa rasilimali hizo na vibali na kuwalangua wananchi. Aidha, wizara inaendelea na utaratibu wa kupitia bei zilizopo kwa sasa sokoni na karibuni itatoa bei elekezi kwa rasilimali zote zilizopo. Hivyo, napenda kuwakumbusha wananchi kuwa hakutakuwa na soko la mchanga kama ambavyo imezoeleka huko nyuma katika maeneo ya Taveta na maeneo mengineyo. Ndugu wananchi, naomba kuwasisitiza tusiharibu mazingira kwa kuchimba mchanga ama rasilimali zisizorejesheka katika maeneo yasiyostahiki. Naomba kusisitiza tena, ni marufuku kuweka soko la mchanga katika maeneo ya Taveta ambao humwaga chini, jambo ambalo si tu kuharibu utaratibu bali pia linaharibu mazingira. Wizara bado inaendelea kusisitiza kwamba hakuna biashara ya mchanga, na kwa msingi huo basi hakuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kufanyia biashara hiyo. Kinachoendelea pale Taveta ni ukiukwaji wa taratibu ambazo zimewekwa. Sisi kama wizara tutaendelea bado kwa kushirikiana na serikali za wilaya kuhakikisha kwamba ile hali inaondoka. Na niwaambie tu, si kwamba inatuathiri sisi, lakini hata wakaazi wa yale maeneo wameshakuwa wakitoa malalamiko yao kuhusiana na shughuli zinazoendelea pale. Lakini kikubwa zaidi ambacho wizara tunafanya, pia tunawanusuru wananchi kutokuibiwa, kwa sababu kinachofanyika pale ni kwamba gari zinapotoka kwenye mashimo ambapo wananunua kihalali, wanakwenda pale wanapunguza. Kwa mwananchi ambaye ameoda gari ya tani 10 anapelekewa tani 7 au 8. Sasa kinachopunguzwa pale kinafanyiwa biashara nyingine mpya kupitia gari ndogo ndogo. Kwa hiyo tunasema kinachofanyika pale sio halali na wizara haiwezi hata siku moja kukubaliana na hali ile.